One, make sure that you keep your relationship with God. Tunza mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yako na Mungu yanaweza yakawa ni ufunguo ama kofuli la maisha yako. No matter how you pray, no matter how you fast, if you'll never be very sensitive with your relationship with our Lord Jesus Christ, what you'll experience, you'll experience failure. Maandiko anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama barazani pa watu wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, na maneno yake uyatafakari usiku na mchana. Tazama, mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito, uzaao matunda yake kwa majira yake, na kila alifanyalo litafanikiwa. Ukiona unafanya vitu havijafanikiwa, ni kengele ya wazi kabisa Mungu anakuita. Mungu anatafuta watu watakaojikana. Anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Shika uaminifu wako kwa Mungu. Shika mahusiano yako na Mungu, yatunze kwa gharama yote. Tembea nayo kwa gharama yote. Wako marafiki compromise watakuacha. Wako watu wanaotaka compromise watakaa mbali na wewe, but make sure that you keep your integrity. Mungu anamwambia shetani, ingawa ulinichochea sana kwa ajili ya Ayubu, lakini bado ameshikamana na utimilifu wake. He is still holding his own integrity. Two. Jambo la pili la kushika hata mwisho, tunza uaminifu wako. Hujasoma maandiko yanasema uwe mwaminifu hata ishu ya uaminifu lazima uitunze mpaka kufa. Nataka ujiulize swali, are you faithful? Mungu mwenyewe anatafuta watu waaminifu. Dunia yenyewe inataka watu waaminifu. Saa zingine jipime kiwango chako cha uaminifu mbele za Mungu na mbele za watu. Na ni rahisi sana kupima uaminifu wako. Usivipime uaminifu wako mbele za watu. Pima uaminifu wako kwa mambo yako ya sirini, while you are alone. How genuine you are. 3, sacrifice. Kubali kulipa gharama. Yesu hakutoa mapepo kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu. Siku moja, si mnakumbuka maandiko anasema mtu mmoja akaleta pepo kwa Yesu, akamwambia tumemleta kwa wanafunzi wako akashindwa kufanyeje? Kutoa. Yesu akamwambia mimi nakuamuru toka. Baadaye mitume wanamuuliza Yesu, kwa nini sisi hatukuweza kutoa? Yesu akamwambia mengine hayatoki ila kwa kufunga na kuomba. Life of sacrifice. What we learn from Jesus Christ as our Lord and our Savior is not just he come to deliver us. We learn how to live a sacrifice life. Yeye mwenyewe anafundisha, anasema chembe ya ngano isipoanguka ardhini ikafa, hubaki hali hiyo hiyo. Number 4. Lazima uwe tayari kuwa mwanafunzi mpaka unakufa. Yesu mwenyewe amelidesign kanisa katika hali ambayo ni kanisa la kiwanafunzi. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mchungaji, hakuna mwinjilisti, hakuna mtu yoyote kwenye mwili wa Kristo ambaye ameshamjua Mungu akammaliza. Lazima ukubali kuwa mwanafunzi, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Dunia inahitaji watu ambao wanaendelea kujifunza. They are still learning. Hata ulimwengu wa roho upande wa Mungu unahitaji watu ambao wako tayari kujifunza. Are you static or dynamic? You'll choose yourself. Pamoja na Yesu kuja na uwezo wote aliokuja nao, moja kati ya eneo Yesu alikuja nao ni kama mwalimu, and that is why he was called Rabbi. Ndio maana aliitwa mwalimu. 99% of Jesus' ministry, it was a teachings ministry. Na ndio maana ukitaka kutembea katika viwango vya hali ya juu vya kimungu lazima ukubali kuwa mwanafunzi. Get ready to learn. Lakini hata kwenye maisha ya kawaida ukitaka kupiga hatua, kuwa tayari kujifunza. Get ready to learn new things. Usijione umeshajua kila kitu. Kwanza hujui kitu. Ukishajiona unajua kila kitu, tayari hujui kitu. Kwa sababu wajuaji wengi huwa hawajifunzi. Mwisho, upendo wa Mungu mpaka mwisho. Upendo sio hisia. Upendo ni matendo yenye gharama nyuma yake. Hisia zina mwisho. Ndio maana kuna watu walikwambia nakupenda na Bado anasema sioni kama ule upendo uko tena. Sio kwamba haupo, sio haikuwa upendo, ilikuwa ni misisimko. Let love lead your life. Usitofautiane na sisi chochote, tofautiana na sisi moyo, utakuwa umefanya kazi kubwa sana. Kama kuna mtu unataka utofautiane naye, ushindane naye, kabla hujashindana naye chochote, hakikisha